Okay, karibu sana mtazamaji, langu jina ni Ludovica Gastor, ukipenda zaidi unaweza kuniita Vika Saba. Baada ya siku ya jana Kylian Mbappe kutangazwa rasmi kwenye klabu ya Real Madrid akiwa na jezi namba 9 mgongoni, basi Kylian Mbappe, nyota huyu mpya wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa, ameweka rekodi mpya kwa kukusanya mashabiki 80,000 waliojitokeza kwenye sherehe za utambulisho wake katika klabu hiyo. Sherehe hiyo ilifanyika katika uwanja wa nyumbani wa Real Madrid kwa maana ya Santiago Bernabeu. Kwa maana rekodi hii mpya inalingana na ile iliyowekwa na Cristiano Ronaldo mwaka 2009 ambapo naye alikusanya mashabiki 80,000 kwenye utambulisho wake. Hii inaonyesha kuwa Mbappe ana ushawishi mkubwa sana na Ronaldo katika ulimwengu wa soka. Utambulisho wa Mbappe umevuka idadi ya mashabiki waliohudhuria utambulisho wa wachezaji wengine maarufu kama Diego Maradona ambao ulihudhuriwa na takriban mashabiki 75,000, Zlatan Ibrahimovic ambao ulishuhudiwa na mashabiki 60,000, Neymar ambaye ulishuhudiwa na mashabiki 57,000. Idadi hii kubwa ya mashabiki inaonyesha jinsi gani Mbappe alivyo na mvuto mkubwa kwa wapenzi wa soka na jinsi mashabiki wanavyompenda Kylian Mbappe. Kylian Mbappe anatarajiwa kuleta mafanikio makubwa kwa klabu ya Real Madrid na mashabiki wengi wana matumaini makubwa kwa nyota huyu mpya wa klabu hiyo ya pale nchini Hispania. Ikumbukwe pia aliwahi kuzungumza Cristiano Ronaldo na kusema kwamba hakuna klabu yoyote au hakuna beki yoyote itakaoweza kuwazuia Kylian Mbappe pamoja na Vinicius Junior endapo Kylian Mbappe atajiunga na klabu hiyo ya pale nchini Hispania. Na siku ya jana baada ya Kylian Mbappe kutangazwa ndani ya klabu hiyo, alizungumza baadhi ya maneno na kusema Vinicius Junior amekuwa akimtumia jumbe kadha wa kadha akimkaribisha na akitamani ajiunge na klabu ya Real Madrid ili wakaweze kushambulia na kufanikiwa pamoja. Vipi kwa upande wako wewe unaona kwa safu ya ushambuliaji pale Madrid nchini Hispania, huku Kylian Mbappe, huku Vinicius Junior, kuna Rodrigo, lakini pia mtoto mdogo kabisa ambaye amesajiliwa anayetokea pale nchini Brazil, Fred. Basi kwako wewe unaona vipi usajili huu? Lakini pia kuna Valverde ambaye kwa namna moja ama nyingine, hiyo ni safu ya ushambuliaji pale Madrid Star, kwa maana ya timu ya Madrid. Kwako wewe unaona vipi timu hii itakamatika msimu unaanza 24-25?